Umesharekodi?
Twende historia yako ulikuja nayo.
Mtazamaji wa The Rain Media, karibu kwenye Mbelenga Mbelenge za kimichezo. Mbele yako ni mwenyekiti wa tawi la Simba Chui, Mzee Malinyi. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifariku.
Bi khairi wallahi wa khaifalu.
Twaibu, Ijumaa karimu.
Umeipata Ijumaa?
Kabisa. Nimeswali msikiti mmoja hapo Watungi. Kamoja ya misikiti ambayo ya muda mrefu Tanzania, msikiti wa Tungi.
Naam. Naam.
Nimepata Ijumaa Tungi hapo, msikiti wa Tungi.
Hii ikanzu imesimama Malinyi.
Kweli lazima isimame.
Kuna watu walikuwa wanasema wewe ni bisho wa zamani bana.
Hayo ni maneno ya watu. Unasikia? Hayo ni maneno ya watu. Sawa? Hayo ni maneno ya watu. Wanasema mpangaji hamzuii mwenye nyumba, maneno ya mpangaji hayamzuii mwenye nyumba kulala kwenye nyumba yake.
Kwa nyumbani.
Ya.
Mzee Malinyi, tuanzie hapa. Tuliona tuzo zimeshatoka za mchezaji bora ambao zilikuwa zinasubiriwa wa mwezi. Allan Okello kapita na tuzo kama kipanga, ila afisa habari wenu Ahmed Ali aliposti kupitia mitandao ya kijamii akasema nyie mnasubiria Puskas.
Ni kweli mimi sioni kama kuna kitu cha kupiga kelele sana Allan Okello kupata tuzo.
Alistahili.
Sawa, ni vitu vya kawaida. Umeshaelewa? Ni vitu vya kawaida. Ila kwa sababu upande ule ni watu wa matangazo. Kila siku mimi wanakuambia Yanga kama Uingereza.
Yanga kama
Kama Uingereza. Huwa wanakuambia Yanga kwa promo kama Uingereza. Cristiano Ronaldo, Lionel Messi ndio wangekuwa Waingereza wale. Mimi nafikiri wale wangezungumzwa hata hawapo duniani miaka 1000 hawapo, lakini bado Mwingereza angeweza kuwatangaza wale watu.
kama Yanga
Mwingereza ana matangazo mengi lakini watu wa mpira hana. Sawa, lakini ana matangazo. Na siku Uingereza atakapokuja kuchukua kombe la dunia, matangazo yatakuwa balaa, yataongezeka zaidi.
yataongezeka.
Sasa ndio sawa sawa na Young Africans kwa matangazo au kwa promo, ni kawaida yao. Umeshaona eh? Kama unavyoona sasa hivi wao basi lilokuja Tanzania ni la Simba, lakini wamelitangaza wao.
Wamewasaidia kupromote.
Wao wametangazia kulipromote. Sawa, sasa hatushangai kwa sababu hapa katikati walikuwa hawana story ya kupromote, wakaamua kulipromote basi. Sasa mimi sishangai kwa Yanga kuisifia hii tuzo ya mwezi wa tano, ya mwezi wa tano wa nne aliopewa ya mwezi wa tano.
Mwezi wa tano.
Sawa? Sishangai kwenye hilo.
Na pengine Allan Okello alistahili kwa namna ulivyomtazama alivyocheza. Alistahili, manake tunaona Clatous Chota Chama alikuwa anachukua zile man of the match mkupuo, na Allan Okello pia vile vile. Pengine Allan Okello alistahili kutokana na namba zake na takwimu zake, manake watu wengi wamekuwa na ukakasi hapo. Mzee Malinyi, kwako wewe kama shabiki na mdau wa soka, ulikuwa unamtazama zaidi Allan Okello akicheza na Clatous Chota Chama?
Mimi kwa mtazamo wangu nafikiri sidhani majaji waliotoa pointi za kumpa Allan Okello kwamba mchezaji bora wa mwezi wa tano wametumia vigezo gani, lakini siwezi kuwalazimisha, huwezi jua pengine wana mapenzi gani. Sawa?
Kuna wapenzi nyuma.
Majaji nao huwa wanakuwa na matatizo mitazamo yao, kwa sababu wameshatoa, basi tuendelee na mengine ya mwezi wa sita. Hatuwezi kuwalazimisha mitazamo yao na mioyo yao na mapenzi yao, ndio wameamua, ndio majaji wameshaamua, imeshaamlika.
Ndio imeamua.
Kwa sababu sasa hivi hata ukipiga kelele ndio ameshapewa. Shaelewa?
Na ameshachukua, yuko na.
Ameshapewa. Kwa hiyo mimi nafikiri tutakuwa ni wapuzi wa kiasi gani tukiendelea kumjadili Allan Okello kapewa mwezi wa tano. Mimi nafikiri tuangalie, tu focus mwezi wa sita nani anapewa.
Na kituo kinachofuata sasa ni Young Africans dhidi ya Mashujaa. Na Julio ulimsikia, ndugu yako Julio ulimsikia alivyokuwa anajinadi, watu wengi wakasema kwamba Julio bana yule mtu wa drama, Julio na Young Africans kama wana kwa urafiki hivi ambao wako nao.
Mimi nafikiri ni haki yake Julio kama kocha mkuu wa timu ya Mashujaa. Hakuna mtu anayesema anakwenda uwanjani anakwenda kufungwa. Kila mtu anakwenda kutafuta point 3. Sawa, bado tu niendelee kuwa muumini wa marehemu Pele. Sawa, mpira ni dakika 90, mpira unadunda. Maamuzi ya mpira yako pale kwenye dakika 90.
Lolote linaweza kutokea.
Yote lote inaweza kutokea, lakini huwezi kumlazimisha kocha anayekwenda kucheza mpinzani akasema mimi nakwenda kufungwa. Hapana. Wala wachezaji wanakwenda kucheza timu pinzani waseme sisi tunakwenda kufungwa. Hapana. Matarajio yao ni kwenda kupata point 3, lakini dakika 90 ndio zinakwenda kuamua mpira pale kiwanjani.
Pengine zile kelele ambazo mlikuwa mnazizungumza kuwa kuna baadhi ya udhamini uko unaharibu ligi, sasa hivi sijazisikia zile Malinyi.
Mimi nafikiri TFF wanaendelea kuzishughulikia zile kelele. Hasa kelele zilipigwa sana hapa kwenye kituo hichi hapa cha Mwembe Yanga, kwenye kijiwe cha Mwembe Yanga.
Mlikuwa mnaongea sana.
Sawa, nafikiri TFF wanaenda kulishughulikia hilo. Sawa. Ngoja tuone ligi inayokuja bado itakuwa nini kitakachojiri baada ya kelele zetu.
Iwapo kama itazidi kuendelea, sisi hatutakoma kupiga kelele kuishinikiza TFF na bodi ya ligi kwamba hakuna mpira wa kabila hiyo duniani wa mtu mmoja akadhamini timu 8 na akiwa na timu nyingine ambayo anaisimamia.
Huo mpira haupo.
Tutaendelea kupiga kelele. Ndio maana ukimya huu tumejaribu kuwapima TFF na bodi ya ligi, kuwaangalia nini wanakuja kukiamua kwenye ligi inayokuja.
Ukiamua. Pengine sasa hivi Mzee Malinyi, bodi ya ligi inapaswa iwe macho zaidi kuelekea michezo iliyosalia.
Sana sana, kwa sababu michezo iliyosalia pana matukio hapa mawili yanaweza katendeka. Kuna wengine wanataka kushuka daraja na kuna wengine wanakimbilia kinyang'anyiro cha kwenda kuwa mabingwa na kuna wengine wanakimbilia kinyang'anyiro cha kuingia kwenye nne bora ili washiriki mashindano ya kimataifa. Sasa hapa mimi ningewaomba TFF na bodi ya ligi wawe makini sana kwenye kuziangalia hizi mechi, kwa sababu kuna michezo michafu mingi inaweza ikachezwa hapa, hasa kupitia kwa marefali wetu.
Watu wakienda mbali. Watu wakienda mbali wakasema na TAKUKURU pengine waingize na wenyewe mkono wao watazame zaidi.
Kabisa kabisa. Mimi hasa hicho TAKUKURU ungekuwa makini zaidi, kwa sababu wao wanaingia pande zote, hasa kwenye swala la rushwa, hasa kwenye hawa marefali wetu. Maana hapa watu tayari wanaweza wakaenda hizi mechi tano tano zilizobakia, hasa hawa marefali tayari wanaweza kumaliza vibanda, pengine bado bati au bado finishing. Mtu hapa anaweza kujilipua hapa, mtu anaweza kujilipua kwenye hili, anaweza kujilipua kwenye hili, fulani aumie ili akamalize jengo lake.
Akamalize. Akamalize shughuli yake.
Ya, mimi nafikiri hapa bodi ya ligi na TFF na TAKUKURU basi wawe makini zaidi kufuatilia hapa ili tuone michezo hii mitano ikimaliza ligi kwa haki, sawa, ikitendewa haki ligi kuu.
Na pia Mzee Malinyi, hivi upande wa pili wanakaribia kuingia kwenye uchaguzi, na leo tumepata fursa ya kutembelea pale makao makuu yao, walikuwa wanapitisha wale wajumbe wa uchaguzi. Watu wengi na wewe Mzee Malinyi ukiwemo, walikuwa wanasema kile alichokuwa anakifanya president wa Young Africans ni propaganda.
Engineer Hersi. Mtaje tu Engineer Hersi. Mbona si ndio rais wa Yanga Engineer Hersi?
Propaganda kuelekea uchaguzi.
Mbona mficha president? Sema rais wa Yanga Engineer Hersi.
Sasa ndio president.
Taja jina lake usiogope. President nani? President kwa mfano nchi hii unaposema rais wa Jamhuri ya Muungano na sababu utaje jina la rais.
Tena anajulikana president. Tena rais anajulikana, ndio cheo chake.
Sawa, Engineer Hersi. Tuendelee. Tuendelee.
Wanajipanga kwa ajili ya uchaguzi Mzee Malinyi, huku kuna baadhi ya vitu tulikuwa tunasema kuwa ule uwanja pale kujengwa hauwezi kujengwa, zile ni propaganda za kumsafishia mtu apite.
Yeah. Sasa pengine nikuulize wewe, maki tuliambiwa kesho tunaanza ujenzi. Je, umekuta kuna bango lolote liko pale kumuonyesha mkandarasi pengine ameshaweka bango? Au umekuta pengine kuna baadhi ya vifaa vimeshaanza tangu mkutano ule utoke nani? Maki tuliambiwa kesho. Huyo president alisema kesho ujenzi unaanza. Yaani tayari kama vitu tayari vimeshatolewa bandarini, yani vinasubiriwa, yani baada ya mkutano ule usiku magari yanaanza kuleta vitu pale.
Kuleta vitu pale kumwaga.
Haya, tuache na hilo. Hata bango tu la mkandarasi umeliona?
Hapana.
Sasa amini maneno yangu. Propaganda zile zilikuwa zinafanywa kwa sababu ya uchaguzi mwezi huu wa 7. Mwezi wa 7 una uchaguzi wale watu.
Ya, una uchaguzi.
Sasa ni namna gani utawateka waumini wako? Sawa? Yaani ile kama Kibwetere alivyowateka Waganda kwamba kutuingia kwenye kanisa ni wachome ili mtakwenda peponi. Na kweli wakaingia waumini, ndio wale jamaa zetu.
Mtaenda peponi.
Inakuja kileta wale wa Kenya, wale wambo wasile wakakaa mtuni kwa wasile tu ili mradi wakifa na njaa watakwenda peponi. Hilo limeingia kwa jamaa zetu hapa. Ndio hiyo sasa.
Na kweli Mzee Malinyi, unaona kweli wakiaccept, manake alisema kwenye uongozi wake miaka yake 4 imetamatika bila hata kuwa na kiwanja cha mazoezi.
Kabisa. Sasa wanatakiwa wao wajiulize. Watu wa Young Africans wanatakiwa sasa wajiulize au washirikiane, na kila siku wanakuambia kitu hicho. Washirikiane na mzee Magoma. Unajua mzee Magoma anayozungumza ni mtu sahihi. Ndio mwenye Yanga yake.
Mzee Magoma.
Mzee Magoma ndio mtu sahihi na ndio mwenye Yanga yake. Hata judgment ya kisheria za kimahakama, Magoma ndio mwenye timu yake, anazo judgment. Sawa.
Magoma.
Huku ni wahuni tu fulani wameteka timu, wanayo, wanakwenda kwa kutumia mabavu yao, kwa kutumia hela zao, sawa? Na kuwateka watu kwa kuwapa sumni sumni ili kuwasapoti wao. Lakini mzee Magoma anachoongea ni sahihi. Yuko sahihi. Sawa, hata juzi ameongea kitu hicho kuhusu uwanja. Umeshaelewa?
No.
Wanachotakiwa waache propaganda, wafanye vitu sahihi. Sisi tunakwenda kufanya vitu sahihi sasa hivi. Unasikia boss kishatia bilioni 2, kesho ni kwanza ziko mezani.
Zimetulia.
Zimetulia.
Zinapumua.
Sawa? Zimetulia. Zikija na hizi za mdhamini wa vifaa, zikiingia pale, mimi nafikiri tunakwenda kufanya kitu kingine kikubwa kabisa ambacho watu wengi watapatwa na mshangao, kwa sababu tayari swala la uwanja hatuna sisi kusema la kucheka, kwa sababu tayari tunavyo viwanja vya mazoezi. Hatulipii viwanja vya mazoezi sasa hivi. Tunavyo. Sawa sawa, kule tunakwenda kuinvest. Sawa.
Kule tunakwenda kuinvest academy na vitu vingi tunakwenda kuinvest kule Bunju.
Kule Bunju.
Sasa tunakwenda kuleta uwanja ambao sasa hivi nafikiri unaweza ukawa katikati ya mji. Sawa sawa, katikati ya mji kabla hujatoka Ubungo, katikati ya mji ninakwambia.
Mnaenda kuhamisha watu pale.
Tunakwenda kuhamisha watu kuongeza. Kwa sababu matarajio ya investment yetu ya uwanja sawa sawa kwa kupitia mwekezaji baada ya kupewa kibali na trustee, sawa, kwamba kama ilikuwa tujenge uwanja wa watu 8,000, lakini kwa sababu tayari naye mzabuni wa vifaa na yeye atachangia bilioni 5 kila mwaka atachangia bilioni 1 ili kuziunganisha pale. Nafikiri tunakwenda kutengeneza kitu ambacho kinaweza kwenda kuchukua pale pale kati pale ninapokuambia, tukaweza kutengeneza kitu cha kwenda kuchukua watu 20,000 Ya 20,000 Tena uwanja wa kisasa kabisa.
Pale pale. Na watu waamini.
Uwanja wa kisasa kabisa, viwanja vile vitakuwa ni vichache. Japo inachukua watu wachache, lakini viwanja vizuri Afrika. Katika viwanja vichache Afrika ndio vinakwenda kutengenezwa pale.
Kinaenda kutengenezwa pale.
Sawa.
Ndugu yako ulimsikia ndugu yako?
Nani?
Ndugu yako anamwataki sana huko.
Ni kweli mimi nafikiri kumwataki, mimi ndo bado ninakwambia kwamba Muhindi kuzema. Sawa.
Nani ndugu yako?
Ule ni Muhindi kuzema, ni ndugu yangu.
Rafiki yako.
Ni swaiba yangu. Sawa? Ni wa karibu yangu.
Alikuwa anakuita nani hivi ile? Kuna jina moja mko mnaitana nani? Kanji nini sijui?
Yeye ndio kuna mtajiri.
Yeye yuko inaitwaje sijui kanji nini?
Kanjibai.
Achana Kanjibai. Siku moja tuko Magomeni pale. Walimuitaje sijui kanji nini? Kuna jina moja la Kihindi hivi.
La Kihindi.
Nikasema mzee Malinyi kageuzwa kwa Muhindi tena.
Nimesahau kidogo. Pengine make niliongea maneno ya Kihindi siku ile Gabacholi. Sawa.
Samjo.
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 Sasa mimi nafikiri wana Simba tunatakiwa tu focus ligi. Sawa? Lakini nimeona kweli kwenye mitandao watu wengi sana wametaka kulazimisha mtazamo wa Muhindi ufanane na wao. Sisi watu mitazamo yetu inatofautiana.
Ndio Malinyi.
Mitazamo yetu inatofautiana. Sawa? Na hasa ukiangalia ni mwanachama wa klabu ya Simba.
Hivi ana kadi yule?
Yule ana kadi kabisa. Ni mwanachama halali wa klabu ya Simba.
Watu walikuwa wanahoji kama ana kadi.
Hayo ni maneno ya wahuni. Kwa sababu hata huyo aliyomhoja na kadi, yeye ana kadi ya uwanja wa taifa, uwanja wa taifa una tawi. Huyu anamwambia Muhindi kadi yake si sahihi. Huyo mwingine anasema oh, Muhindi hana kadi. Yeye pale Karume ana kadi yule. Mimi sidhani katika wanachama sijamuona kwenye mkutano mkuu. Yeye bado hajapata kadi naye.
Hana na yeye.
Sawa. Sasa unakwenda kuhoji kadi mtu tayari mwanachama halali, anaingia kwenye mikutano halali. Sawa, si sahihi. Yeye si sahihi kwa mtu shabiki kuhoji kadi ya Muhindi. Muhindi yuko sahihi kwa sababu ni mwanachama.
Ana kadi pia.
Sasa tusimlazimishe mtazamo wake. Yeye ana uhuru wake kuongea kikatiba. Sawa, hata pale kinapokuja kitu cha Simba. Sawa, pengine yeye ameona akaamua kuhoji. Sawa, lengo lake ni kutaka Simba iletewe vitu vizuri. Sawa.
Vitu vipya.
Sasa lakini nashangaa kuona watu wengi wamekuja wanamwataki Muhindi. Tunaacha jambo la msingi, ligi kuu, hizi mechi 10 zilizobaki, tuna mechi 5 za point za kuingiza na tuna mechi 5 za kwenda mtu akapoteze. Baada ya kushughuli, tuna mechi 5 za kuhakikisha kwamba iwe isiwe kwa jasho na damu, lazima point 5 zinaingia.
Mechi 5? Mnaenda kuzicheza mechi za watu.
Hizi point 15. Tuna mechi 5 nyingine ambazo kuhakikisha kwamba tunakwenda kuzipigania ili mtu akapigwe.
Kwa hiyo zile mechi
Hata watu wanaacha hilo, wanakwenda kumwataki Muhindi, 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 Muhindi. Usilazimishe mtazamo wa mtu. Ule ni mtazamo wake. Kama Simba limekuja basi jipya, itakuwa ni jambo sahihi.
Kama used.
Sawa? Kama limekuja used, yule kuzungumza ni mtazamo wake kwamba lengo lake ni kutaka Simba iletewe kitu kipya. Hata watu wangesubiri kwanza.
Ila yeye akaenda mbali, akasema kuwa kama used lirudi huko.
Kwenda sawa, uweze kumta sawa, lengo lake sikije kitu kipya.
Ile si kama bonus tu mzabuni wa jezi alisema.
Nisikiliza basi. Mzabuni wa jezi, mnaposema bonus mnakosea. Mnaposema bonus mnakosea. Mnajua msilete njaa za kwenda kuombea hela kwa Jayrutty. Mimi nimekuta wengi wanafanya hivyo kwa sababu Jayrutty awaone anaongea ili wakachukue hela. Mimi nafikiri Jayrutty amekuja kwenye Simba, amekuja kuwa mzabuni wa klabu ya Simba ili kuiletea mambo mema Simba.
Naam.
Sio watu wakashibisha matumbo yao kule, waonekane wamezungumza sawa sawa kwenye mitandao, wakienda kule wavute hela, maisha yaendelee.
Okote.
Mimi nafikiri hicho Jayrutty asiwe na hela kabisa kabila hiyo. Mimi nafikiri hela zake aziwekeze sana kwenye kuhakikisha kwenye uzabuni ndani ya klabu ya Simba.
Watu wakawa wanaenda mbali bana, wakasema Muhindi sio mara moja.
Sawa.
Kila kizuri akifanya Jayrutty anakiponda tu. Kila kizuri akifanya Jayrutty anakiponda tu.
Sasa mimi nikuulize, hao wengi waliokuta wamemwataki Muhindi sio wale ambao wanaokwenda kushinda milangoni kwa Jayrutty kuomba hela ya kula. Wengi nikwambia walioanza kumwataki Muhindi. Wengine wamekuja, oh, Muhindi sio ana pasho, mimi na gari, sio nini, hivi na hivi. Muhindi anakaa Upanga ujue. Huyu anayemwambia Muhindi yeye anakaa Mbagala huko Ucheloni.
Anakaa?
Sawa, anakaa Mbagala uchochoroni. Muhindi anakaa Upanga ujue. Yuko pale Upanga, Aga Khan.
Naam.
Yuko pale Upanga Aga Khan. Sawa, yuko mjini kabisa pale. Leo unakwenda kuzungumza mahindi, maisha ya Muhindi. Tuache ushamba huo. Tumchukulie Muhindi yule kama ni mtazamo wake. Sawa sawa. Na alichokizungumza yote ilikuwa ni kwa faida ya Simba ili kiletwe kitu kipya. Sawa. Na kama kimeletwa kitu kipya, yeye kazungumza vile, kwa nini tutumie nguvu nyingi za kumwataki Muhindi? Kwa nini watatumia nguvu nyingi za kumwataki Muhindi? Kama kitu kweli kimekuja kipya, kwa nini tumwataki Muhindi? Tusubiri. Yeye kazungumza, wakati wa kumwataki yeye ilikuwa bado. Tusubiri.
Watulie kwanza.
Tutulie. Kitu kikitoka tuone kama kweli alichokizungumza ni cha sahihi au si cha sahihi. Sasa pale tutakuwa tumkosoe. Sawa, tumkosoe.
Ila kukujaji kadi ya gari.
Yeye hakusema kadi. Mnajua mnajaribu kuingiza, hakusema kadi. Alichosema nyaraka, documents za kununua gari lile.
Sasa ndio kuna
Kama gari itakuwa used itaonyesha gari used. Sawa? Kama gari itakuwa jipya linaonyesha jipya, document inaonyesha jipya.
Sasa kuna kadi mule ya gari au?
Unasikia? Sasa swala la kumwataki bado hapakuwa mahala pake. Sisi wana Simba tulitaka tutulie. Ule ni mtazamo wake. Sawa? Bado hata kama kitu kitakuwa used, kilichokuja ni cha Simba. Sawa, ni chetu.
Tukubali tutumie.
Ni chetu. Sawa? Na kama jipya bado kitakuwa ni chetu. Yule ni mwanadamu, kuteleza hakuna mwanadamu aliyokamilika.
Tunakili kateleza Malinyi.
Sawa? Na bado kwa mtazamo wake yeye, yule ni mwanachama. Hawakutakiwa watu wengine mashabiki kuanza kumwataki yeye na kuanza kuuliza kadi yake. Sawa sawa. Vitu hivyo walitakiwa wafanye uongozi wa klabu ya Simba kumuita Muhindi. Sawa sawa. Kuna wazee wasuluhishi na klabu ya Simba. Sawa, wenye busara walitakiwa wao ndio waweze kumuita Muhindi.
Kainaye
Muhindi kaa naye chini. Sawa. Simba ina CEO wa Simba, ana mamlaka ya kumuita Muhindi. Muhindi njoo ofisini. Haya, hapo bwana mwenzetu umezungumza hivi hivi hivi, lakini hapa tunaona umeteleza. Ilikuwa bado mapema zaidi. Ilikuwa bado mapema zaidi.
mapema.
Sawa. Simba ina msemaji wa klabu ya Simba. Angeweza kumuita Muhindi. Muhindi sawa, hichi kitu kutaka kuzungumzia na kitu kuzungumzia ni mimi msemaji wa klabu ya Simba. Sawa, kukaa naye ofisini. Kwani Muhindi kuitwa kwenye ofisi ya Simba ni kosa?
Sio kosa.
Sasa ni nini wakaachwa watu wahuni wamekaa mitandaoni wanatafuta kiki sasa, wanatafuta pengine kuongeza credit kwenye FB, pengine waanze kupata malipo kupitia Muhindi.
Mbona ndio anaitwa?
Hapana, wao nao wamekosea. Wao nao wamekosea.
Wasimtumie muhindi kama
Wasimtumie Muhindi kama ngazi. Sawa, Muhindi ni mwanachama halali wa klabu ya Simba. Muhindi ana vikao vyake. Sawa sawa. Muhindi ana vikao vyake. Sawa, hata kama amefanya kosa, sio mwanachama mwingine uanze kuwataki tu mitandao. Na wewe unafanya kosa. Kama unasema Muhindi kafanya kosa, na wewe unafanya kosa kumwataki. Mimi sio na gari, sio unanunua maisha ya mtu. Mimi sio nanunua jezi. Wakati wewe anasema hivi ananunua jezi, tunamuona kila siku jezi anapewa bure.
Jezi?
Huyu alosema mimi sio na mabando ya jezi, yeye ana jezi moja.
Na bando ya jezi.
Yeye ana jezi moja tu. Mimi na bando ya jezi, wakati yeye hana jezi hata siku moja alionunua. Alijiingiza kwa Jeriut, aenda apewe jezi, akapewa jezi bure. Sasa yeye tangu lini kanunua jezi yule mtu?
Hajawahi kumbe kununua hata jezi.
Yule mzee wa kumuomba msamaha mwenyekiti. Tangu lini kapewa jezi? Yeye kanunua jezi. Tangu lini kanunua jezi? Kuna vitu vingi vya kipuuzi. Unajua mimi nawaangalia hii mitandao. Mbona watu wanaongea vitu vya kipuuzi? Wanaacha jambo la msingi. Sawa, wanaacha jambo la msingi. Simba twende kwenye ligi. Sawa, tuna mechi tano muhimu. Tukashikilie ligi. Huyu alikama kuzungumza hichi kitu cha basi ni kutaka kututoa kwenye njia kwenye ligi. Tusishughulike na michezo hii mitano na michezo mitano mingine ile, ili tushughulike na basi. Na kweli tumeingia kwenye mtego huo.
Na mmeshaingia kwenye mtego.
Sawa, sawa, hata kama Muhindi kakosea, sisi hatukutakiwa hata kumwataki Muhindi. Tuko tunyamaze twende kwenye ligi. Muhindi haitwi kwenye vikao vya halali tu. Bwana 1 2 3, hapa ulikosea, ulitakiwa pengine sio wakati wake sahihi wa kuzungumza sasa hivi. Yule ni mwanadamu. Simba sina uongozi. Sawa. Simba si ina kamati. Sawa. Za kumuita mwanachama wao.
Kaa naye chini.
Kwa naye chini. Sawa. Ina wazee wa busara kama kina mzee Dalali, wakina nani, wameshindwa kumuita Muhindi. Sasa wengine wametoka kwenye mitandao leo wanatafuta sasa kama Muhindi ngazi, unakuta sasa wengine sasa nimeona tajuzi hapa nikaona kuna clip moja huyu yule jamaa yule mwandishi tuliopanda naye gari siku ile Mikocheni, nani anaitwa? Tukaja tukawashusha pale Kinondoni siku ile, nani yule? Yule ulitufuata siku ile Mikocheni.
Nani?
Tulikutana Mikocheni siku ile.
Kapita nyuma kule.
Siku ile Mikocheni. Alafu tukarudi naye tukamwacha pale. Ni tukawaacha Kinondoni, nani anaitwa?
Wa Mjini FM tuendelee.
Nimtaka jina lake nani anaitwa?
Si wa Mjini FM.
Yule jina lake nani jamaa?
Tulikuwa Mjini FM ile siku.
Ndio jina lake nani jamaa yule?
Tuendelee wa Mjini FM.
Bwana yule Mnyakyusa yule.
Israel.
Kabisa Israel. Naye sikumuona kutenda sahihi kwa sababu nimemuona live anamhoji Muhindi kupitia simu. Kwamba hukutumwa na Mo. Kosa amemtendea kosa Mo. Mo hayuko kwa kumtuma Muhindi kwamba Muhindi ashawishi Sawa? Vitu vya Simba pengine kitu kilicho kibovu, hapana. Tuache kaliba hiyo. Sawa? Mo ni tajiri mkubwa sana. Hana muda huo. Muhindi Wa kumwagiza Muhindi eti pengine akabeze kitu ili pengine aanze kushindana Jayrutty, asionekane hata kifedha bado Mo ni yuko juu kitajiri.
Wa kuagiza watu.
Jayrutty bado hajafika utajiri wa Mo. Leo ana nini kitu gani cha kusema Mo aanze kumtuma Muhindi akakanje kitu anachotaka Jayrutty?
Inakuwa ngumu sana.
Sawa? Sasa tuache vitu hivyo. Waache kuchochea vitu hivyo. Sawa? Kuwagombanisha wana Simba. Mimi nafikiri kabisa Mohamed Mo ndani ya Simba atafanya kazi yake ya uwekezaji na Jayrutty atafanya kazi yake ya uzabuni wa vifaa vya klabu. Mimi sidhani kama Mo itamuuma eti leo atoke kwenye uwekezaji aje kwenye udhamini wa vifaa. Kama angetaka hivyo vitu angefanya muda mrefu. Yeye ameamua kuwa kwenye mwekezaji. Amekuja mtu tayari kwenye uzabuni, anakuja kuisaidia Simba. Mo achukie nini sasa? Aanze kutuma watu. Unasikia? Aanze kutuma watu ili achukiwe mzabuni. Waache kugombanisha watu. Nyinyi watangazaji, nyinyi waandishi, na washabiki wengine wenye njaa njaa wanaotaka kuishi kupitia Simba, wanaotaka kuishi pengine kupitia kwa mzabuni wakapata hela ya kula, waache hicho kitu. Mimi namuomba tu mzabuni Jayrutty Rwegasira, hawa watu hawafukuze ofisini, yeye adili zaidi na uzabuni wa vifaa vya Simba. Lakini kitendo cha kuwakaweka karibu hawa wao ndio wanaleta ugombanishi Ndani ya Simba.
ndani ya Simba.
Wakatafute kazi za kufanya.
Na mzee Malinyi, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.